Go
Wacha watu wangu waende
so they can do what? So they can worship me.
ili kwamba wakapate kuniabudu, ambayo inamaanisha ndani ya Misri ibada haikuwepo.
Which means inside Egypt, worship was not going on. And all of you remember when Pharaoh is negotiating with Moses.
Na nyote mwakumbuka wakati Farao anajadiliana na Mose, hakika Farao anasema
Actually, Pharaoh is saying, you don't need to leave Egypt.
hauhitaji kuondoka Misri.
That is Exodus 9 up to 10.
Hiyo ni Kutoka 9 hadi 8, Kutoka 8 hadi 10.
8, 8 up to 10. He's saying, why must you leave Egypt?
Anasema mbona basi uondoke Misri?
Just worship here in our territory.
Abudu tu hapa katika ngome zetu.
All of you remember the answer of Moses.
Nyinyi nyote mwakumbuka jawabu lake Mose.
Moses said, hapana, it is not possible to worship our God in Egypt.
Musa akasema hapana, haiwezekani kumwabudu Mungu wetu Misri.
Then Moses says, because the way of our worship,
Cha Musa anasema maana mtindo na njia yetu ya kuabudu, jinsi tunavyoabudu,
the way we worship might be offensive to the Egyptian.
huenda ikawa ya chukizo kwa Wamisri.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
No. I want to hear you talking to me. Bwana asifiwe. What did Moses say?
Musa alisema nini?
The way we do it.
The way we worship.
The way we worship may be what?
Maybe.
May be offensive to who? To the Egyptians. So if you are a scholar of the Bible,
Kama basi wewe ni msomi wa Biblia,
you know what you want to know
unajua nini kile ambacho unataka kujua?
is the way we worship.
Jinsi tunavyoabudu.
Which way is that?
Je, njia hiyo ni ipi?
And why is Moses saying
Na mbona basi Mose anasema
that that way is offensive
ya kwamba hiyo njia ni chukizo kwa Wamisri?
to the Egyptians? Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
So that is where the message is.
Kwa hivyo hapo ndipo palipo na ujumbe.
So which way is this?
Kwa hivyo hii njia ni ipi?
So then they left.
Kwa hivyo basi
So there's a lot to learn, but they left.
wakaondoka. Ni kuna mengi ya kujifunza, lakini wakaondoka.
If I go there, we will never live there, but they left.
Wakaondoka.
But in a nutshell,
Lakini kwa kitunda kifupi,
that scripture therefore says,
hilo andiko basi lasema
if we worship God correctly,
iko tumwabudu Bwana ipasavyo,
as it is recorded in the Bible,
jinsi ilivyo nakiliwa katika Biblia, sio kuhusu maoni yetu,
not through our opinion, but how the Bible reveals who God is,
lakini jinsi Biblia inavyofunua jinsi Mungu alivyo,
it will be offensive to the Egyptians.
itakuwa ya machukizo kwa Wamisri.
Number two, that worship was meant to offend the Egyptians,
Nambari ya pili, kwamba ibada ilipaswa kuwakasirisha Wamisri, ambayo inamaanisha
which means you cannot worship God right
huwezi mwabudu Mungu ipasavyo
and you get accepted
na ukapate kukubalika
by the systems of the world.
na mitindo ya ulimwengu.
But then, as he was installing worship,
Lakini basi alipokuwa akiwekeza ibada,
then the Passover was introduced
sasa Pasaka ikatambulishwa
as part of the installation of worship.
kama sehemu mojawapo ya kuwekezaji wa ibada.
Remember, their first encounter with the blood,
Kumbuka, kwanza wamekumbana na damu.
their first encounter with the blood
Makumbano yao ya kwanza kabisa na damu ilikuwa Misri.
was in Egypt. Their first slaughter of the lamb
Kuchinja kwao kwa kwanza kwa mwana kondoo ilitendeka Misri.
was in Egypt. But as they were doing that, he was installing worship in their life.
Lakini walipokuwa wakifanya hivyo, walikuwa wanawekeza ibada katika maisha yao.
Which pattern was he installing? Which pattern was he installing?
Je, ni mtindo upi ambao walikuwa wanawekeza?
He was installing the worship of the blood,
Alikuwa anawekeza mtindo wa ibada ya damu,
introducing the importance of the blood
akitambulisha umuhimu wa damu katika maisha yako ya Kristo ya wokovu.
in your Christian salvation. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So then the question is, whose blood?
Je, hivyo basi swali ni damu ya nani?
Whose blood?
Damu ya nani?
Because as he is removing them from Egypt,
Maana anapowaondoa Misri,
he introduces the blood
anatambulisha damu katika safari yao ya wokovu.
in their journey of salvation. Their journey from Egypt
Safari yao toka Misri ya ukombozi
of deliverance began by the blood.
ilianza na damu,
It was introduced by blood.
ilitambulishwa na damu, si ndio?
Sindio? But now look at this.
Lakini sasa tazama hili.
We also learned here
Pia tulijifunza hapa.
So look at that now.
Tazama hiyo sasa.
The introduction of the blood. Sindio?
Utambulisho wa damu, sivyo?
Are you going to look at me? Look, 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 look.
Tazama, tazama, tazama.
When God introduced the worship of the blood,
Wakati Mungu alitambulisha ibada ya damu, sasa sisi sote tunajua
we are now all aware that the application of the blood on the doorframes of the Israelites
ya kwamba kuweka kwa damu katika mizingiti na viimo vya milango ya Waisraeli walipokuwa Misri, hilo tendo ya kupaka damu katika milango zao
while they were in Egypt, that act of applying the blood on their door was foolishness
ilikuwa ni upumbavu kwa Wamisri,
to the Egyptians. It was offensive.
ilikuwa ya chukizo, ilikuwa ni upumbavu.
It was foolishness. They looked foolish
Walionekana wapumbavu
in the eye of the Egyptians.
machoni pa Wamisri.
The introduction of the blood
Utambulisho wa damu
in someone's worship
ni katika ibada ya moto,
might be offensive
huenda ikawa ya kuchukiza
to the systems of the world.
kwa mitindo ya ulimwengu huu,
But that foolishness redeemed them.
lakini wa ukombozi uliwaokoa, wa upumbavu uliwaokoa.
So now we know,
Kwa hivyo sasa twajua
as he was installing worship,
alipokuwa akiwekeza ibada
he began by the blood.
alianza kwa damu.
After the blood,
Baada ya damu
he installed the worship of baptism.
aliwekeza ibada ya ubatizo.
Baptism
Ubatizo
became part of the most important journey of Christian believers.
ikafanyika mojawapo ya safari muhimu sana ya Mkristo muumini.
Remember, after the blood, they faced the Red Sea.
Kumbuka, baada ya damu wakakumbana na bahari ya Shamu, ikapasuka, wakavuka, na huko kuvuka
It parted ways. They crossed over. And that crossing over signified baptism.
inaashiria ubatizo, iliashiria ubatizo.
Ili, ili, ili. So now,
Kwa hivyo sasa
the installation of the importance of baptism in your worship walk.
uwekezaji wa umuhimu wa ubatizo katika maisha yako na mtembeo wako.
Baptism
Ubatizo,
is important as a pattern of worship.
umuhimu wake kama mtindo wa kuabudu.
So I may ask,
Kwa hivyo akauliza,
how many of you here are baptized?
je, ni wangapi wenu hapa wamebatizwa?
Now that it is an important journey
Kwamba sasa ni safari muhimu kabisa ya wokovu wa Mkristo.
of Christian salvation, how many are baptized?
Wangapi wamebatizwa?
Okay, look at me.
Nitazame.
I was first baptized when I was a young boy, a young child.
Mwanzoni nilibatizwa nilipokuwa mtoto mchanga.
So I don't know whether I was baptized or not. I was just told I was given a baptism card, and I was told I was baptized.
Sijui kama nilibatizwa ama la, niliambiwa tu nilipewa kadi ya ubatizo nikaambiwa nilibatizwa.
So how many were baptized in that setup of
Wangapi walibatizwa katika hali hiyo?
hiyo ya kitambo ya besheni na nini, alafu unapewa baba yako ya ubatizo? Nyinyi wangapi wenzangu wenye walibatizwa na sisi? Uko na baba wa ubatizo, alafu unapewa jina ya huyo baba wa ubatizo, si ndio? Like mama hapa anaitwa Mary Florence. That Florence ni jina ya nini? Inaitwa jina ya nani? Ya ubatizo. Hey, jina ya ubatizo yako ni gani? Hukupewa, wewe uliponea. What is your name ya ubatizo?
Jina lako la ubatizo.
It must not be Wesa. Nani yako na jina ya ubatizo? Yako ni gani ndugu yangu? Amos. Ai, ai, ai. Karibu sana Amos. Karibu sana. Unasema walikuwa na kubatiza wakaupea hiyo jina. Hata wewe ukashangaa tu na ukaendelea nayo. Ai, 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 ai. So now, beloved people,
Kwa hivyo basi watu wapendwa, unaandika.
writing, if you are writing, the importance of baptism in your Christian salvation.
Kama unaandika umuhimu wa ubatizo katika Ukristo wako.
Number one, the book of Matthew chapter 3 verse 11.
Nambari ya kwanza, kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11.
And I'm going to go very fast because of time.
Naenda kwa haraka sana kwa ajili ya wakati.
The book of Matthew chapter number 3 verse 11.
Kitabu cha Mathayo mlango wake ni wa 3 mstari wa 11.
This is an important teaching because you are laying the foundation of the church,
Haya ni mafundisho muhimu sana, maana unaweka msingi wa kanisa,
the foundation of our salvation.
msingi wa wokovu wetu.
The book of Matthew chapter 3,
Kitabu cha Mathayo mlango wake ni wa 3, anasema mstari wa 11,
he is saying verse 11, I baptize you with water for repentance,
mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
but after me comes one who is more powerful than I,
lakini nyuma yangu anakuja yeye aliye na uwezo kuliko mimi,
whose sandals I'm not worthy to carry.
ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake.
He will baptize you with the Holy Spirit and fire.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Look at me now, beloved people.
Nitazame sasa watu wapendwa,
That must be John
huyo lazima awe ni Yohana
introducing the worship of baptism,
akitambuliza ibada ya ubatizo,
installation of baptism in their lives.
uwekezaji wa ubatizo katika maisha yao.
And John comes and tells them the reason for his baptism,
Na Yohana anakuja na anawaambia sababu ya ubatizo,
the reason why he is practicing that in their lives.
sababu ambayo anatekeleza hayo katika maisha yao.
And John says, I am baptizing you because you have repented.
Na Yohana anasema na wabatiza kwa sababu mumetubu, lakini baada yangu
But after me comes a higher baptism.
unakuja ubatizo wa kiwango cha juu.
So through that scripture,
Kwa hivyo basi kupitia hilo andiko, Yohana hivyo basi anasema
John therefore says, in your Christian salvation
katika wokovu wako Kikristo, ili kwamba ikapate kukamilika,
to be complete, there must be two levels of baptism.
lazima pawe na viwango viwili vya ubatizo.
There must be two tiers of baptism.
Lazima pawe na viwango viwili vya ubatizo.
The baptism of repentance and the baptism of the Holy Spirit.
Ubatizo wa toba na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
What is the baptism of repentance?
Je, ubatizo wa toba ni nini?
If you are writing.
Kama unaandika.
Pastor Edwin Peter. Where is Pastor Edwin Peter? Come, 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 Mchungaji. Come. Mchungaji, come. I thank you for coming.
Asante kwa kuja.
Facebook family is here now. Karibu sana.
Familia ya Facebook.
Asante sana.
Salimia kanisa, salimia kanisa.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafurahi sana kufika hapa siku ya leo. Ninahisi ni kama sijui niseme nini. Pastor nimemwona kwa TikTok. Amekuwa baraka sana kwangu. Sijui kama utanipea dakika moja. Dakika moja tu.
Ningekupea.
Okay. Pastor amenibariki kwa TikTok. Na ujumbe ambao ulinibariki nao ilikuwa ujumbe wa deliverance. Nilikusikia ukisema deliverance sio maombi, bali ni vita ambavyo wengine tunapigana, unaweza anguka lakini haimaanishi umeshindwa na unainuka tena. Na jambo linibariki, ulisema kwamba unafaa kupigana mpaka ushinde. Christian, tuko katika vita ambavyo tunahitaji kupigana mpaka tushinde, hakuna kurudi nyuma. Majina yangu ni Pastor Peter Edwin, kanisa ni World Fellowship Church. Nimefuatilia sana, nimetafuta, nikasema lazima nitafika na nimefika. Mungu awabariki sana.
Mchungaji, tunakukaribisha kwa jina la dhamana la Yesu Kristo.
Okay, nimeoa, niko na familia, niko na mke na watoto. Hope next time tutakuwa pamoja wote.
Mchungaji, mimi nakukaribisha kwa jina la Yesu. Tunafurahi sana kukupokea.
We are so happy to receive you.
Moyo yetu imejawa furaha sana. Kweli hii ni vita. Hii tunafanya hii ni vita sana kubwa. Huenda kwa macho yetu ya dunia we may not see, lakini ni vita kubwa. Na katika vita kuna kupigwa risasi. Na ukihisi bado una nguvu unaamka tena. Unasonga, unasonga. Na wana vita wale wanajeshi wakitoka vitani wanakuwa na majeraha.